Na ndugu mwenyekiti, nataka nikwambie CCM kwetu sisi uchaguzi ni sawa sawa na kifo. Ndugu yangu, unataka utakufa, hutaki utakufa. Nikiwa na maana ya kwamba sisi uchaguzi kwetu kushinda lazima. Na tunashinda uchaguzi sio kwa sababu ya mabavu, na tutashinda uchaguzi sio kwa sababu sisi wajanja sana, na tutashinda uchaguzi sio kwa sababu yoyote, isipokuwa tutashinda uchaguzi kwa sababu ya utekelezaji wetu wa ahadi tulizoahidi, na tumekuleteeni ilani iliyokuwa nzuri na bora kama zilivyokuwa ilani zilizopita. CCM oye! Na ndugu zetu hao walijitia wao wababe, wakajitia kususa, wakazani tutawalazimisha kula. Ukisusa wenzio twala. Lakini chengine, ndugu mwenyekiti, kilichokushinda kukila usikitie ila. Wewe umeshindwa kwenda kwenye uchaguzi, tumeheshimu mawazo yako, tumeheshimu msimamo wako. Ndugu yangu wa salam, tutakutana 2030. Na ndugu mwenyekiti, wewe utakumbuka hawa ndugu zetu uchaguzi wa serikali za mitaa tulienda pamoja, lakini kwa kura nyingi za kishindo na Songwe mkituongoza, ndugu zetu tulivyomtangaza mgombea wetu Samia Suluhu Hassan, ndio akaanza oh, unajua unafahamu, kwa sababu hawana striker, hawana wa kushindana na Samia na daktari nchini. Nyinyi ni mashahidi. Chama cha Mapinduzi tumeamua kutoa ilani mwezi wa 5, uchaguzi ni mwezi wa 10. Kuwapeni nafasi wa Tanzania musome ahadi za Chama cha Mapinduzi, msisome utekelezaji ambao tunataka kufuenda kufanya Chama cha Mapinduzi, musome nini tumepanga kuwafanyieni wa Tanzania. Wengine wote waliobakia ni matapeli, wana ilani hawana? Chama pekee kilichotoa ilani ni Chama cha Mapinduzi, na ili kuwapa nafasi wa Tanzania muisome, muielewe, muijadili, lakini mwisho Oktoba twende tukatiki.
Chama cha Mapinduzi tumeshamteua mgombea wa kuwakilisha nafasi ya urais ambaye sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanatunduma niwaambie, ushindi wa CCM hauna mjadala. Ushindi wa CCM hauna wasiwasi. Ushindi wa CCM hauna wasiwasi kwa sababu mgombea ambaye tumemteua ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan anazo sifa za ziada za kuwa rais wa hili taifa. Sifa namba 1, tutamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya uzalendo wake. Sifa namba 2, tutamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya utu wake. Sifa namba 3, tutamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu ni mwanamke hodari. Lakini sifa ya nne na ya mwisho, tutaenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye mwanzilishi wa siasa za maridhiano. Wapo watu ambao walizuiliwa kufanya mikutano, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amewaruhusu sasa wanafanya mikutano. Na wanatumia mikutano hiyo kutuvuruga, lakini tunawapa onyo. Hatutarudi nyuma, tukutane Oktoba 25 kwenye sanduku la bosi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mama Samia! Mama Samia!